Walemavu katika mji wa Goma waomba msaada wa haraka kwao, kwani sasa wapitia hali ngumu ya kimaisha.
Nimekuja tu kusikiliza maneno ya nchi jinsi inaenda, na sisi tusikie kwa habari kusudi hatuwezi bakia muinchi bila kusikia kwa habari za nchi.
Nyinyi walemavu mnahitaji nini?
Walemavu tunahitaji chakula, hatulombe tena, balitukataza tukue tunanya barabara kulomba na msaada kutoka kuinchi wala kuchama chenye tuko hatujionaje. Hata hivi tunajiuliza, hata tunaona kwenye wakubwa wako tunasojea tuone kama napaswa pata jibu.
Yaani hawezi omba tena.
Nilombe nani si na watu unalomba, mtu anakuambia mbona mie sina, mbona hakuna makazi, mbona hakuna kwenye nimetosha. Basi mtu anaishiwa hapa, hakuna cha kufanya hata.
Jina lako?
Jinangu Nyejo Musa, niko na bibi, niko na watoto munane, kupata za kulipa masomo wala kulipa makae, kulipa kuuza makae wala mauniforme hakuna kabla siende kwa barabara. Lakini kwa wengine wanapaswa tusaidia kwa sababu msaada ni mwai barabara. Mwai barabara mtusaidie kwa hizi magari zenye ziko mwai barabara. Hii barabara yetu ni ya kidogo. Mwendo ya kwenda abasaba ko banapita mu barabara, mie balinigongaka hapa barabara juu ya magari kukimbia kukimbia sana, na kingango bakaigonga yote kaharibika sana. Msaidie kwa aba shoferi sana sana watu wa pina na aba mabibi, wapatie mwendo ya kwenda mu barabara. Ile inaweza tusaidia sana sisi wenye hatuna miguu.
Nasema hivi baba, kwa nini mko bakubwa lakini na tunabisa baheshimia namna gani? Hamujui kama mzee na kilema ni pamoja? Kwa nini tunateseka? Tunatembea kiato, tunatembea miguu wazi hapa baba, hii haiko mzuri. Mjue bazee na babilema. Inaishia pale. Okay. Wewe mwisho wangu ni ile baba.
Nyie wazee mnahitaji nini?
Je, mtatupa tutakubali. Je, mtatupa tutakubali baba.